Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo ni siku yetu ya Jumatatu ambayo ni siku njema sana, na tunajiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya wiki nzima kuyaona matendo makuu ya Mungu. Lakini naenda kusoma katika kitabu cha Ayubu sura ya 22 na ule mstari wa 21. Maandiko yanasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo kujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo kujia. Sasa unaweza ukajiuliza, huu mstari una mahusiano gani na kujiweka wakfu siku ya leo? Nataka tumjue Mungu. Na maandiko yanasema utakapomjua Mungu utapata amani, halafu ndipo mema yatakapokujilia. Na kumjua Mungu ni nini? Kuzijua siri. Kuzijua siri. Na kuzijua siri sio kila mmoja anaweza akazijua siri za mbingu mpaka uwe umejaliwa kuzijua. Na ndio maana Yesu akawa anasema kwa mifano, halafu alipokuwa akisema kwa mifano na makutano, akasema mpanzi alienda kupanda mbegu, na mbegu nyingine zilianguka kwenye miiba, nyingine zilianguka kwenye mwamba, nyingine zikaanguka njiani, na nyingine zikaanguka kwenye udongo wenye rutuba. Halafu baadaye akaanza kutoa tafsiri. Akasema ilianguka kwenye miiba, akaanza kueleza ni ile akaanza kusema kwanza mbegu ni neno la Mungu. Halafu akasema lililoandikwa kwenye miiba ni ile ambalo neno la Mungu linaingia, linaachiliwa kwa mtu, lakini shughuli za dunia zimezonga, na hivyo akaeleza iliyoanguka kwenye mwamba ni ile neno linalowekwa ndani ya mtu, halafu ghafla lile neno linakaa kidogo, udhia ukija, hilo neno linakosa nguvu ndani ya mtu, na mtu anaondoka katika ufahamu wa neno, anaenda kwenye mambo mengine. Hapa akasema iliyoanguka kwenye udongo wenye rutuba ni ile mbegu ambayo imeachiliwa ndani ya mtu, ambalo ni neno la Kristo, halafu likapata nafasi ndani ya mtu, likapata kuzaa moja 30, moja 60, moja 100. Mwenye masikio na asikie. Akaendelea kueleza vile. Sasa alipofundisha, wanafunzi wake baadaye wakambana, wakamwambia, sikiliza Yesu, tunaomba tueleze kwa nini unafundisha kwa mifano? Akasema hivi, sikiliza, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme, lakini hawa wengine hawajajaliwa kuzijua siri za ufalme. Kwa hiyo ni lazima nifundishe kwa mifano. Kwa hiyo akawa anaeleza kwa habari ya siri za ufalme kufunuliwa kwa mtu, kwamba kumbe siri za ufalme si wote wanafunuliwa siri za ufalme, bali wale waliojaliwa. Ni ombi langu asubuhi ya leo, Bwana akujalie kujua siri za ufalme ili utembee kwenye ushindi usio wa kawaida. Tunaona kumbe mambo ya ufalme ni siri ambazo zinafunuliwa kwa neema ndani ya mtu ili ajue umuhimu wa kujiweka wakfu kwa Bwana. Ajue, na ndio maana maandiko yanaeleza Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kumbe unaweza usimjue Mungu, unaweza ukawa umeokoka, unaweza ukawa ni Mkristo, lakini usimjue Mungu. Lakini ukimjua Mungu utakuwa na amani, ndipo hayo mema yatakavyokujilia. Kwamba unamjua Mungu kwa umuhimu wake, unaelewa jinsi Mungu anavyofanya kazi, unajua Mungu anafanya kazi kwa namna gani kwenye kona ya agano, unaelewa agano lina nguvu kiasi gani. Unamjua Mungu, unajua Mungu anafanya kazi kwa nguvu kiasi gani kwenye sadaka. Unaelewa kumbe aha, sadaka ina nguvu kiasi gani. Unamjua Mungu kwenye kona ya kujiweka wakfu. Unajua aha, kujiweka wakfu ni nini kinatokea. Unamjua Mungu kwenye kona ya shukrani ile siku ya Ijumaa. Unajua aha, kumbe nikishukuru ni nini kinatokea. Ukimjua Mungu utakuwa na amani, halafu hayo mema yatakujilia. Kwa sababu gani? Kwa sababu utazijua siri za ufalme. Sio watu wote walijaliwa kuzijua siri za ufalme. Na ndio maana Yesu akaambia ninyi, anawaambia wale tenashara, wale mitume, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme. Hapa anawaambia nyinyi kuzijua siri za ufalme sio wote wamefunuliwa. Kwa sio wote watakaofunuliwa kujua umuhimu wa kujiweka wakfu siku ya Jumatatu asubuhi unapoianza wiki yako. Sio wote watakaofunuliwa. Kwa ni kiu yangu siku ya leo, Bwana akupe neema ya kufunuliwa, ujue siri iliyojificha kwenye kujiweka wakfu asubuhi siku ya Jumatatu unapoianza wiki yako. Maandiko yanasema ya kwamba lolote mtakalolifungua duniani na mbinguni litakuwa limefunguliwa, na lolote mtakalolifunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa. Utaelewa siri ya namna tunavyoifungua wiki, na mbinguni hiyo wiki inafunguliwa.
Unajua jinsi ambavyo vitu vinaweza vikafungwa visitokee kwako. Unaelewa nguvu tunapovifungua vitu vitokee. Unaelewa kitu gani kinaenda kutokea. Lazima uelewe siri za ufalme, halafu utajua namna gani uishi kwa ushindi. Jana nilikuwa najibu swali moja la mtu mmoja akaniuliza. Kuna mtu mmoja tunamhudumia ambayo ni ana muunganiko wa moja kwa moja na mambo ya uchawi. Sasa akawa anauliza, hivi mchungaji, wewe unafanya nini? Inakuwaje? Manake alikuwa ameshuhudia yule mchawi kwamba tulikuja tukataka kukuua siku ya Jumanne lakini tulishindwa, na tukataka kwenda kumuua mke wako tukashindwa, na tukapigwa sana kiasi kwamba tulijuta kwa nini tulijaribu kufanya hilo jaribio. Sasa huyu mchawi ndio anasema hivyo. Sasa mtu mmoja akaniuliza akasema, mchungaji, hivi wewe unajidefend vipi? Yaani defensing yako ikoje? Mbona inaonekana kama defense yako ni kubwa sana, ni nini? Hebu akaanza kuniuliza, lakini nikamwambia hapana. Unapolisoma neno la Mungu halafu ukamsihi Roho Bwana akujalie kuzijua siri za ufalme, adui hawezi kusogea. Kwa sababu gani? Siri za ufalme zinakuweka uwe salama. Siri za ufalme zinakuweka uwe salama. Nikawaeleza ratiba yangu ya siku hiyo, ilikuwa sio ratiba ya kupanda mlimani, lakini nikamwambia mke wangu asubuhi kwamba Roho Bwana akaniambia nipande leo mlimani na nitakuwa huko, nitalala huko porini, nitarudi kesho. Sasa akaniuliza, mbona ratiba iko ngumu, kesho yake inakuwaje? Manake ni siku ya ibada, alafu inakuwaje? Nikamwambia mimi sijui, lakini mradi Roho Bwana ameniambia lazima nizijue siri za ufalme. Nikapanda mlimani, na nilivyopanda kule, na ukweli wakajaribu kuja kule, walichokiona na walichopambana nacho na wanakisimulia kwamba walivyojaribu kusogelea pale mlimani nini kilitokea. Wanasema hawana hamu tena, hawana hamu, wanajuta kwa sababu walipigwa na kuangamia, hawana hamu. Wakaamua kuja huku kwa mke wangu, ile anointing ya kule ikafanya covering huku, wakatandikwa na huku, hawana hamu. Kwa hiyo lazima uelewe siri za ufalme. Kwa hiyo unaelewa hapo, nikianza kufundisha sasa ni nini kilitokea hapo, ni kumtii Roho Mtakatifu, kufuata maelekezo, kufanya vitu vingi ambavyo ndani yake ni siri za ufalme. Hata wewe ninavyoongea na wewe namna hii unapata muunganiko wa ushindi. Hakuna adui anaweza akagusa maisha yako, kwa sababu tayari najua siri ya ufalme. Mtu unapojiambatanisha na mafuta, unapojiambatanisha na upako na nguvu za Mungu, mahali ambapo hapana mzaha mzaha wa mambo ya rohoni. Hapa hatunaga mzaha mzaha wa mambo ya rohoni. Hatunaga mzaha mzaha na wala haitakuja tokea. Hatunaga ile michezo michezo ya mambo ya rohoni. Hapa sisi tuko serious, this is serious business. Kwa hiyo hatunaga utani, kwa sababu tunajua tuna madhara kiasi gani kwa nguvu za giza, na tunajua tukicheza na nguvu za giza hawezi wakatuacha. Kwa hiyo na sisi hatunaga urafiki na mapepo, ndio maana tukikutana nayo tunatandika haribu kila kitu. Kwa hiyo hatunaga masihara hayo, wala hatunaga mazoea na adui, kwa sababu tunajua na yeye hana mazoea na sisi, hanaga lengo jema na sisi. Kwa hiyo ukicheza na kumaliza, na sisi tunajua na yeye akicheza tunamtandika. Kwa hiyo ndivyo tunavyoenda. It's a serious business. Kwa hiyo tunaelewa ni siri za ufalme hizo. Sasa tunavyokuwa katika siri za ufalme, unapofunuliwa ndipo unapotembea kwenye ushindi. Sasa leo nataka unielewe vizuri sana naposoma haya maandiko ambayo yamkini hujayazoea kuyaona na kuyasikia katika kipindi hiki cha ibada za kujiweka wakfu kwa Bwana. Na kwa nini Roho Bwana amesema na sisi? Kwa sababu wapo watu ambao leo wanatakiwa kujaliwa kuzijua siri za ufalme, ili mtu aelewe tunapojiweka wakfu kwa Bwana siku ya Jumatatu, aelewe kuna uharibifu gani ambao adui huwa anaupanga. Yaani kama vile ambavyo watu huwa wanakaa wanafanya naonaga kwenye makampuni makubwa watu huwa kuna kitu wanaita postmortem, ambapo wanakaa wanajadili kwamba wiki iliyopita ilikuwaje na wiki hii tufanye nini ili kuweza kuhakikisha kampuni yetu inafanya hivi na hivi na hivi, tunafika target. Na mapepo nayo huwa na postmortem ya wiki, yanauliza wiki hii sasa huyu mtu leo tunafanya nini? Wanasema sisi tutafanya hivi, si department ya magonjwa tutaweka magonjwa kwa huyu, alafu sisi department ya kukosa amani tutavuruga huku kwenye ndoa, alafu na department hii tutafanya hivi. Na ndio maana maandiko anasema wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu, yale malango ya kuzimu, anasema hayatalishinda kanisa. Anointing ile, ufunuo ule, malango ya kuzimu hayataweza kulishinda kanisa kwenye ule ufunuo. Kwa hiyo Yapo malango, yale malango ni department kule kuzimu. Yapo malango ya magonjwa, yapo malango ya dhiki, yapo malango ya umaskini, yapo malango yanayohusika na madeni, kuwapachika watu madeni, yapo malango yanayohusika na masuala ya faraka kwenye ndoa, yapo malango yanayohusika na ajali, yapo malango yanayohusika na kuingia mtu hasara na kufukuzwa makazi. Ni malango yanahusika na ni mapepo yanahusika. Nilishawahi sema hapa, nakumbuka siku moja, unapozidi kufanya huduma unazijua siri nyingi za ufalme. Kuna mapepo yakawa anasema kwamba sisi leo mmetufukuza hapa, lakini tulikuja sisi ni mapepo halisi ya department ya kansa. Kumbe kama vile tunavyoona kuna hospitali za kansa, kuna hospitali za vichaa, tuna hospitali za nini, na mapepo kule nayo yana department kwamba sisi tuliletwa ili tuweke kansa kwenye kizazi cha huyu mama. Leo mmetuombea hapa, ona sasa mmeharibu, hatuwezi tena kuleta kansa. Na yule mama akaenda, walipima wakasema ana kansa, wakaanza wakaambia nenda kapime tena, wanapima wanakuta hamna kitu, wanaona kabisa hamna kitu, wanashangaa imekuwaje. Kuna mapepo yanahusika ambayo ni malango yanahusika kabisa. Soma maandiko yote, vimeandikwa kwenye maandiko, lakini utakuja kuona ya kwamba sio wote waliojaliwa kuzijua siri za ufalme, lakini wale waliojaliwa wanaelewa nguvu iliyopo. Wale waliojaliwa wanajua namna gani kujiweka wakfu kuna nguvu. Wale waliojaliwa kuzijua siri za ufalme wanaelewa ni kwa namna gani kushukuru kuna nguvu. Ile wiki mwisho wa wiki tunavyokuwa tuna maombi maalum ya kushukuru. Waliojaliwa kuzijua siri za ufalme wanaelewa nguvu iliyopo kwenye kushika sadaka. Wanaelewa katika ulimwengu wa roho hivi sadaka ina nguvu kiasi gani, na wanaelewa kuna namna ambapo adui anaweza kacheza na maisha ya mtu. Wanaelewa kabisa ya kwamba namna gani ambapo ukiona hali ya kushikia kutoa sadaka, ukisikia sadaka unachukia. Kuna watu wakisikia tu neno sadaka wanachukia kabisa, wanamchukia hadi yule anayehubiri, wanachukia hata kama ni kanisa hilo wanamchukia, wanachukia kama ni kipindi wanachukia. Wakisikia tu neno sadaka ni kama hasira zinapanda kichwani. Siri za ufalme zinaeleza ni nini hiyo, kwa maana mapepo hayataruhusu utoe sadaka, kwa sababu katika ulimwengu wa roho sadaka ndio weapon, ndio kifaa, ndio chombo, ndio kitu ambacho kinafanya muunganiko katika ulimwengu wa roho ni sadaka. Kwa hiyo ukitaka upate muunganiko wa ibada fulani na nguvu ya Mungu iliyopo katika ibada fulani, sadaka yako ndio inakuunganisha na ile nguvu. Ukitaka kupokea uponyaji uliopo kwenye madhabahu hii Anza Siku na Bwana, sadaka yako inakuunganisha. Ukitaka kuunganika na nguvu za Mungu zilizopo katika kiti cha enzi, sadaka inaunganisha. Na ndio maana maandiko yanasema kabla hajakutegemeza kutoka Sayuni, anaziangalia sadaka. Sadaka zako ziko wapi? Zipo kwenye kiti cha enzi pale, zipo. Anasema hivi, nitakutegemeza kutoka Sayuni, nikupelekee msaada kutoka patakatifu pake, nitazikaangalia sadaka, nizikumbuke sadaka zako na kukujalia kwa kadri ya haja ya moyo wako. Ni Zaburi ya sura 20 hiyo. Kwa hiyo sadaka ni siri kubwa sana. Unapotoa sadaka inaenda moja kwa moja kuwa deposited, inaenda kukaa pale kwenye kiti cha enzi. Ile sadaka, hakuna sadaka inayosahaulika. Hiyo ulitoa sadaka mlima maombi, ujenzi wa hema, kutania, sadaka sio ya hostel, chochote kile sadaka kinaenda kuweka pale ukumbusho. Halafu ile sadaka inaanza kukutafuta. Na ndio maana Mungu anaiangalia sadaka, anaiona sadaka ya Kornelio, lakini Kornelio hamuoni kwenye kitabu cha uzima. Aambia Kornelio, sikiliza, sadaka zako zinasikika huko, lakini jina lako halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima, kwa sababu ni siri hiyo ya sadaka. Sadaka inapiga kelele, sadaka inaongea. Na ndio maana unapoenda mbele za uso wa Bwana na sadaka, sadaka inafanya muunganiko. Sadaka inaachilia Mungu majibu. Na ndio maana ukifuatilia katika kile kitabu cha Mwanzo utaona jinsi ambavyo Nuhu alivyoshuka kwenye safina akatoa sadaka, Mungu akaanza kuongea. Kwa hiyo kwenye sadaka Mungu anaongea. Ukiangalia kwa Ibrahim Mungu anamwambia nataka kusema na wewe, niweke agano na wewe, hebu nitolee sadaka. Akaenda akachinja vinono akaviweka pale. Ghafla Mungu akaanza kusema. Alipoilamba ile sadaka, maandiko yanasema ikalambwa sadaka katika madhabahu na Bwana akaanza kusema. Kwa hiyo sadaka inamruhusu Mungu aanze kusema. Hata kwenye shida yako hiyo, sadaka inaanza kupiga kelele, Mungu aseme. Lakini adui atazuia usitoe sadaka. Adui atazuia usimsikie mtu anayesema kwa habari ya sadaka. Adui atakufanya umchukie mtu anayehubiri mambo ya sadaka. Adui anaweza kukufanya uchukie eneo linalohubiri na kusisitiza sadaka, kwa Sababu hataki upate muunganiko, anataka endelee kukuhold. Kwa hiyo lazima mtu mmoja ajaliwe kuzijua siri za ufalme kwenye kila kona. Lazima ujue nguvu iliyopo kwenye sadaka, nguvu iliyopo kwenye maombi, nguvu iliyopo kwenye ubatizo, nguvu iliyopo kwenye kusoma neno. Nguvu, lazima ujue siri za ufalme. Na leo lazima ujue siri ya ufalme kwa habari ya kujiweka wakfu kwa Bwana. Nina imani kabisa Mungu amekuhudumia kwa neno la leo, na kuna namna mtu mmoja amefunguliwa na kuna mtu mmoja amezijua siri za ufalme. Kabla hatujaenda kujiweka wakfu kwa Bwana, nataka pia nitoe wito. Nataka nitoe wito pale kwenye mlima wa Bwana, kwenye hema kukutania. Kama ulivyoona nilituma video clip ndogo siku ya juzi, na nikaonyesha jinsi ambavyo mambo yanaendelea pale kwenye ujenzi wa hema kukutania, na kwa bahati mbaya vimesalia, makuti yamesalia, vichana vile zile pack zile 400 ndio zimesalia. Mahesabu ya mafundi hayakuwa sawa sawa, kwa hiyo makuti yameisha, lakini eneo lililobakia la kuwezeka tunahitaji zile vichana, yani zile bunda zile, ile mizigo 400 ambayo kama nakumbuka nilikwambia kila mzigo ni shilingi 4,000. Nataka nitoe wito wa baraka hizi tena kwako. Nitakuwa nikiomba siku ya leo kwa ajili ya kila ambaye moyo wake uko tayari. Nitaanza kuomba muda sio mrefu, nitaanza kuomba na nitakuwa kazi yangu leo ni kuomba tu. Kwa hiyo anza kujiungamanisha, anza kujiungamanisha. Ukisikia ndani yako utoe mizigo ya makuti 10, unafanya 4,000 mara 10. Kama unataka kutoa 100 unafanya 4,000 mara 100. Kwa kila mmoja jinsi Roho Bwana atakaposema na wewe, hakikisha unahusika, kwa sababu mimi nitakuwa naomba wakati wote kuhakikisha kwamba Mungu anasema na watu wake. Ninajua adui analeta vita, kuna wengine wanatamani kutoa lakini adui anazuia, lakini hiyo nafasi haitakuwepo leo, kwa sababu nitakuwa kwenye maombi. Kila ambaye Mungu amemkusudia kumbariki kwa kununua yale makuti, kuanzia sasa hivi nitaanza kuomba, na utaona tu kuna hali. Ukiona msukumo wa ndani ndani, ujue naomba huko, na ukiona hali unasisitizwa kufanya, fanya, kwa sababu kuna muunganiko wa nguvu zako, kuna muunganiko wa uponyaji wako, kuna muunganiko wa ushindi wako, na uwe una uhakika anaenda kuhusika na yale makuti, kununua yale makuti 400. Neema ya Bwana haitakupungukia na utashuhudia jinsi ambavyo Bwana anaenda kukuhudumia. Kwa hiyo naenda kuomba sasa, na utauona mkono wa Bwana katika kila kona maisha yako wiki hii tunapojiweka wakfu. Lakini pia nitaendelea kuomba na utaendelea kuhusika. Tunahitaji haya makuti emergency, ni emergency. Wale mafundi wanataka kumalizia waendelee na ratiba zao nyingine. Kwa hatutaki tuwakalishe wanasubiria makuti, tunataka tufanye emergency, ikiwezekana leo leo ipatikane hiyo mizigo 400, na itawezekana ipatikane hiyo mizigo 400, halafu wamalize na mambo mengine na shughuli nyingine ziendelee. Kwa hiyo nataka niombe kwa ajili yako, tujiweke wakfu siku ya leo kwa ajili ya Bwana kwa wiki nzima, na tuombe tena kwa ajili ya ununuzi wa makuti. Naomba niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya wiki nzuri ambayo Bwana umetupa na upako ulioachilia wa wiki hii, Mfalme, na nguvu ambazo umeziachilia kwa ajili ya wiki hii, e Bwana. Asante kwa maana umetupa neema na tumejaliwa leo kuzijua siri za ufalme. Roho Mtakatifu, ninaomba nguvu zako zizidizo sana. Roho Mtakatifu, ninaomba upako wako na mafuta yako yakaende nasi kwa wiki nzima hii, e Bwana. Uwepo wako uende pamoja nasi, e Mungu aliye hai, maana tunajua siri za kwenda na wewe, e Mfalme wa amani. Mungu aliye hai, Musa akasema, e Mungu aliye hai, uwepo wako usipoenda pamoja nasi usitutoe mahali hapa, maana tutajuaje kwamba tumepata neema machoni pako, Mungu aliye hai? Na ukamwambia Musa ukasema, uwepo wangu utaenda pamoja nawe nami nitawapa raha. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa maana tunahitaji uwepo wako uende pamoja nasi wiki hii na utupe raha, kama ulivyoenda na wana wa Israeli na kama ulivyosema na Musa ya kwamba uwepo wako utaenda pamoja nao. Roho Mtakatifu, nasi tunahitaji wiki hii uwepo wako uende pamoja nasi kwenye kona ya uchumi, uwepo wako uende Nasi kwenye kona ya amani, uwepo wako uende pamoja nasi. Kwenye kona ya familia, ndoa na mahusiano, uwepo wako uende pamoja nasi. Kwa watoto wetu, e Mungu liye hai, uwepo wako uende pamoja nasi, e mfalme wa amani. Wapo watoto wale wa form 4 wanaoanza mtihani wiki hii, uwepo wako uende pamoja nasi, uende pamoja nao wiki hii, e Mungu liye, ambao ni siku ya leo, mitihani yao, uwepo wako uende pamoja nao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, yule mtu ambaye anaumwa, amekuwa akisumbuka na magonjwa, Roho Bwana, uwepo wako wa uponyaji uende pamoja naye siku ya leo. Neema yako Roho Bwana, impartation of your power, Mungu aliye hai, kukawe na udhihirisho, kukawe na nguvu, kukawe na upatanisho wa nguvu zako katika jina la Yesu. Uwepo wako uende pamoja nasi, e Mungu aliye hai. Wiki yote hii tunajiweka wakfu kwako, yale yaliyokusudiwa, ile mibaraka iliyokusudiwa, neema iliyokusudiwa, nguvu zilizokusudiwa ndani ya wiki hii zikaachiliwe na kumuinua mtu mmoja mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninaomba kwa ajili ya kila ambaye moyo wake umelala na uamsha katika jina la Yesu. Ninaamsha moyo uliolala katika jina la Yesu. Neema yako Roho Bwana idhihirike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, hakutakuwa na ajali, hakutakuwa na mauti, hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na uvamizi wao wote ndani ya wiki hii kwa watoto wako hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, agano hili linaenda hadi kwa watoto wao waliowazaa. Mungu aliye hai, naomba agano liende hadi kwa wenza wao na familia na malangoni kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya ununuzi wa makuti yale 400 yaliyosalia. Roho Bwana, asante kwa maana hema yako ya kukutania na nguvu zilizopo mahali pale tayari zinaenda kuenda na kumwingia mtu mmoja na kumpa maelekezo ya ununuzi wa hayo makuti asubuhi ya leo. Roho Bwana, ninakushukuru kwa maana uharibifu wa giza hautafanikiwa, hakutakuwa na uzito. Adui atapigana lakini hatashinda, ataangushwa, ataangushwa, ataangushwa kama umeme kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninaweka wakfu watoto wako wanaenda kuhusika na ununuzi wa yale makuti. Uwepo wako na nguvu zako Roho Bwana, ile milango iliyokusudia kuifungua mara wanapotoa hiyo sadaka yao ya ununuzi wa makuti, Roho Bwana, ninaomba malangoni kwako ukaweke malaika, malangoni kwao ukaweke malaika kwenye yale malango ya kuingizia baraka, mara atakapotoa kwa ajili ya kununua makuti, malangoni kwao ukaweke alama kama ulivyoweka alama ya mimo ya damu kwa wana wa Israel, ukaweka damu ya mwana-kondoo ukasema wekeni alama. Nami e Mungu aliye hai, katika ulimwengu wa roho ninaomba Jehova, alama ikawekwe katika mimo ya watoto wako, kila anayehusika katika kutoa sadaka ya ununuzi wa makuti, kukawe na alama ya damu ya mwana-kondoo katika mimo yao, ili adui atakapotaka kupiga ile damu ya mwana-kondoo ikapiga kelele. Roho Bwana, unapopita kuwabariki watu, ile damu ya mwana-kondoo iliyowekwa kwenye mimo ya kuta ya mimo ya kingo za malango ya watoto wako ikapata kupiga kelele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa rehema na neema zako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Mungu akubariki sana. Kwa leo tutakuwa tuna sadaka mbili. Utakuwa na sadaka ya kwanza kujiweka wakfu kwa ajili ya Bwana kwa ajili ya wiki hii, lakini tutakuwa na sadaka ile ya ununuzi wa hema ya kukutania yale makuti. Sasa sadaka zako zote naomba tuzitoe kwenye ile lipa namba, ambayo ni 57 78 76 0. Ninaomba sana kwa wewe unayejua kutumia lipa namba uitumie hiyo lipa namba, na wewe ambaye imefikia kipindi imegoma kabisa huwezi kuitumia, ndio uende kwenye option ya namba zile nyingine, ama wewe kama haupo Tanzania ndipo uende kwenye option ya namba zile nyingine ambazo ni 0713 84 21 23 na 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Ununuzi wa makuti naomba ijulikane kuwa ni emergency, ni dharura. Kwa hiyo hata utoaji wako uwe ni utoaji wa dharura ambao unajua kabisa ukitoa sasa unasababisha makuti yanunuliwe haraka. Ukiona kuna sema nitatoa baadaye, kesho, ujue ni uharibifu. Kwa hiyo kama Roho wa Bwana amekupa maelekezo na una fedha wakati huo ya sadaka yako, basi hakikisha unaitoa kwa wakati, kwa sababu ni dharura. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema na utukufu wa Bwana ukuzukie. Amen.